Wiki iliyopita Mandai TV tuliripoti taarifa ya mwanaume mmoja kufunga ndoa na wanawake watatu kwa mpigo, habari ambayo ilisisimua wengi kutokea huko mkoani Katavi. Leo kumeibuka jipya. Athmani Yengayenga aliyefunga ndoa na wanawake watatu hivi karibuni mjini Mpanda ameingia matatani baada ya kushindwa kukamilisha kandarasi ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa ya shule ya msingi Mnyangala wilayani Tanganyika. Yengayenga ni kati ya watu wawili waliochukua kandarasi ya ujenzi wa vyumba sita vya madarasa na matundu 10 ya vyoo katika shule hiyo ambapo yeye anajenga vyumba vitatu vya madarasa. Akizungumza na mwandishi wa habari katika ziara ya katibu tawala mkoa wa Katavi Hassan Rungwa wakati wa ukaguzi miradi ya Boost wilayani Tanganyika, Yengayenga amesema alipata tenda hiyo kupitia jina la Majaliwa Lusambo. Aidha amesema alianza kutekeleza mradi huo Mei 15, 2023 na alitakiwa kukamilisha Juni 30, 2023 na kwamba mpaka sasa amefikia asilimia 60. Akisoma taarifa ya mradi huo, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi Mwalimu Kui Mandago ametaja changamoto zingine zikikwamisha mradi huo ni ubovu wa barabara eneo la Sentaredio. Diwani wa kata ya Mnyagala Matias Nyanda amesema licha ya serikali kupeleka mradi huo, wananchi pia wameanzisha ujenzi wa madarasa mengine ili kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Katavi Hassan Rungwa, baada ya kukagua mradi huo, ametoa siku 10 kwa ujenzi wa mradi huo kukamilika, kuhakikisha unakamilika.